Lakini wao wakachagua rai shadh moja ya kiumbe anaitwa Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya kwamba ni haram kufunga safari kwenda kuizuru kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, tunaendelea na silsila yetu ya majawabu ya kielimu dhidi ya kijana mropokaji asiyekuwa na adabu aitwaye Shafi Basalim, hadana Allahu wa iyyahu ila alhaqi. Tukiwa tumefikia kwenye kipengele cha kubainisha uongo wake dhidi ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na hao anaowaita mawahabi. Katika majlisi ya jana tumebainisha uongo wake pale alipodai kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alianza na fikra za kuwakufurisha Waislamu. Tukabainisha kwamba huo ni uongo na tukamtaka atupe ushahidi katika hilo kupitia vitabu vya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, kwa sababu bila shaka ikiwa huo ndio ulikuwa msimamo wake kuwakufurisha Waislamu, hawezi kulificha hilo, lazima awe aliliweka wazi na kulibainisha katika vitabu vyake. Kwa hiyo watuoneshe ni mahala gani linapatikana hilo. Lakini pia tukabainisha uongo wake huyo kijana pale alipodai kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala aliwakufurisha Waislamu kwa sababu ya ziyaratul qubur, kwamba akawa anasema kwamba ziyaratul qubur ni shirki, kwenda kutembelea makaburi ni ushirikina. Tumebainisha kwamba huo ni uongo na wala hakuna maelezo hayo kutoka kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala katika vitabu vyake, bali ukweli ni kinyume chake. Lakini tukabainisha kwamba anachokikusudia huyu kijana nyuma ya hili ni kile kitendo cha kishirikina ambacho wanakifanya masufi na mashia, ambacho ni kitendo cha kwenda kwenye makaburi ya wale wanaoitakidi kwamba ni masharifu, ni mawali, wakaenda wakawaomba wao shida zao. Kwa hiyo wao wanakwenda kule, wengi wao wanakwenda kwenye hayo makaburi si kwa lengo la kuzuru makaburi na kuyatembelea kama alivyoelekeza Bwana Mtume kwamba malengo ni kwenda kujikumbusha akhera na kwenda kuwaombea dua wale marehemu. Wao hawaendi kwa lengo hilo, bali wanakwenda kupeleka shida zao kwa marehemu, wanakwenda kwa malengo ya kwenda kuwaomba na kuwapelekea shida zao marehemu. Sawa. Kwa hiyo wakawaomba, wakawaita, ewe sharifu fulani, ewe walii wangu fulani, mimi nina shida kadha, sina mtoto, mvua hainyeshi, tunakuomba utusaidie mvua inyeshe. Wanawaomba wao shida zao. Hili ndilo ambalo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alilosema wazi kwamba huu ni ushirikina, ni jambo lisilofaa, ni ushirikina. Na hili wamelisema maulama tokea zamani, tokea zamani, kama tulivyobainisha kwa uchache katika majlisi iliyopita. Sasa huyo kijana katika maelezo yake akaendelea kuonesha kwamba ni mtu ambaye ni mjinga, mpumbavu, asiyefahamu, haelewi dini, haelewi kabisa. Na mimi ninashangaa kijana mwenye kiwango kidogo cha kielimu kiasi hiki inakuwaje anajivesha majoho makubwa Kuja kuizungumzia dini hali ya kuwa ni jahil, hali ya kuwa hajui aqwali za ahli ilm katika masail. Subhanallah. Kwa hiyo katika maelezo yake akaonesha kwamba katika makosa ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na hao anaowaita mawahabi ambao ndio ahlus sunnati wal jamaa wa kweli as-salafiyun, ni kwamba wanasema ni haramu au wanaharamisha shaddu rihal ila ziyarati qabri nabii sallallahu alaihi wasallama, kwamba wanaharamisha kufunga safari kutoka sehemu za mbali kwenda kwa ajili ya lengo tu la kwenda kulizuru kaburi la Bwana Mtume. Akaonesha kwamba hili ni katika makosa ya hao anawaita mawahabi, na akasema angalia mioyo yao ilivyokuwa migumu, angalia mioyo yao ilivyokuwa migumu, haina mahaba kabisa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Yani angalia watu hao walivyokuwa na jafaa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, angalia mioyo yao ilivyokuwa migumu, haina mahaba kabisa, haina ruhania kwa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Namuona kiumbe cha kawaida.
Naam, wanasema basharun kalbashar.
Yani akaonesha kwamba eti kitendo cha kuwa na msimamo huo kwamba haifai kufunga safari kwa ajili ya kwenda au kwa ajili ya lengo tu la kulizuru kaburi la Bwana Mtume, kwamba huu ni ugumu wa moyo, ni kutokuwa na mapenzi na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na kwa ujinga wake akaonesha kwamba aliyoanzisha msimamo huo kwamba ni haramu jambo hili ni Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na mwanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya, kwamba hawa ndio wameanzisha jambo hili, na ndio maana akasema kwamba hiyo ni rai na msimamo ambao ni shadh.
Lakini wao wakachagua rai shadh moja ya kiumbe anaitwa Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya, kwamba ni haram kufunga safari kwenda kuizuru kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Majibu yetu katika hili kama tulivyotangulia kusema, kwanza kabisa inaonekana kwamba huyu kijana ni jahil, na hili ni katika yale yanayoonesha ujahil na ujinga wake, namna alivyokuwa ni qalilul bidaa, ni mchache wa bidhaa za kielimu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu masala haya ya shaddu rihal ila ziyarati qabri nabii au ila ziyarati alqubur, kufunga safari kutoka sehemu za mbali, kufunga safari mtu akabeba na mabegi kabisa, akaandaa na maandalizi ya safari, kwamba anafunga safari kwa ajili ya kwenda kuzuru kaburi ya makaburi la Mtume au kaburi la makaburi ya watu wengine. Hili ni jambo ambalo kwamba lishazungumzwa, masala yake yanafahamika tokea zamani, tokea hajazaliwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yamezungumzwa masala haya na maulama. Sasa ni ujinga ulioje aliyokuwa nao huyu kijana kuja kudai kwamba ni rai imeletwa na Ibn Taymiyyah. Subhanallah, ni mambo ya ajabu sana, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kashasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usisimamie, usijitie uhodari wa kulizungumzia jambo ambalo huna elimu nalo. Hakika ya usikivu na uoni na nyoyo hizi vitakuwa ni vyenye kuulizwa. Tamahal, hebu kuwa na upole katika kuyaendea mambo, ifuatilie kwanza jambo kwa kina, akwali za wanachuoni zikoje katika hilo, na wala si kukurupuka. Sasa huyu kijana ni mkurupukaji na ni mjinga ambaye hajui masala ya kielimu. Na hili jambo utaona kwamba ni jambo ambalo kwamba wamemezeshana wao kwa wao, hawa watu wa bid'a wamelishana matango pori wenyewe kwa wenyewe, wao kwa wao, kwamba jambo hili Kudai kwamba ni haramu shaddu rihal, kufunga safari kwa ajili ya kuzuru makaburi ya mbali, ni jambo ambalo kwamba mtu wa kwanza kuliharamisha ni Ibn Taymiyyah, na wakaja watu wengine baada yake kina wanafunzi wake kina Ibn al-Qayyim. Yani wamelishana matango pori kiasi ambacho hata kwenye baadhi ya magrupu ya WhatsApp utakuta wengi katika vijana wa kisufi wanayatapika yale matango pori waliolishana wao kwa wao, kitu ambacho sio kweli. Kwa hakika ni kwamba swala hili kwanza, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, inafahamika kwamba msimamo wake ni kwamba haifai shaddu rihal, kufunga safari, kuandaa mabegi, kuandaa nguo, kuandaa chakula kwa ajili ya safari ya masafa marefu kwa ajili ya kwenda kuzuru kaburi. Msimamo wake ni kwamba jambo hili halifai, ni haramu. Tumeelewana? Lakini Sheikh rahimahullahu ta'ala hajamkufurisha wala hajasema kwamba ni ushirikina au ni ukafiri kitendo hiki ikiwa mtu hatokwenda kuwaomba wale wafu. Hajasema kwamba ni haram, hajasema kwamba ni shirki, la, bali asema kuwa ni haram shaddu rihal, kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuzuru makaburi. Huo ni msimamo wake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Na katika mambo ambayo yanatakiwa yafahamike ni kwamba jambo hili ni katika masala khilafia, ni mambo yenye khilaf tokea zamani, tokea hajazaliwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Tumeelewana? Kwa hiyo katika masala ambayo ni khilafia, basi mwanachuoni ambaye ni mujtahid yeye ana khiari ya kuangalia ni msimamo gani ambao yeye anaona kwamba huu ndio msimamo wa sawasawa ulioendana na nini, na dalili. Kwa hiyo hili jambo linafahamika na wala si kama anavyoelezea huyu mjinga asiyefahamu masala ya kielimu, akaonesha wazi kwamba ni mchache wa bidhaa, ni mchache wa elimu. Sasa si ukae pembeni, chukua mkokoteni, nenda sokoni, kabebe bidhaa, kafanya biashara, sio kukaa kuzungumzia masala ya kielimu hali ya kuwa ni mjinga usiyekuwa na maarifa ya kutosheleza. Miongoni mwa maulama kwenye msimamo wa kwamba haifai kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuzuru makaburi ya mbali ni al-Imamu Malik, al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala wa radhiya anhu. Tumeelewana? Sasa labda uje utuambie kwamba al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala alikuwa ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, alimuiga Ibn Taymiyyah? La haula wala quwwata illa billah. Na asili ya masala haya, asli yametokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kupitia hadithi hii ndio wakatofautiana wanawachuoni tokea zamani kuhusu mafuhumu ya hadithi hii. Hadithi yenyewe Mtume anasema la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida, almasjid alharam walmasjid alaqsa wa masjidi hadha. Hadithi sahihi kabisa. Bwana Mtume anasema la tushaddu rihal, hapafungwi safari, isifungwe safari. Shaddu rihal ni kitendo cha kufunga safari, hasa mtu anaandaa mabegi, anaandaa chakula zad, chakula cha safari, yani ni masafa. Kwa Mtume anasema isifungwe safari isipokuwa kwa ajili ya kuelekea kwenye misikiti mitatu: msikiti wa mtakatifu wa Maka, msikiti wa Palestina na msikiti wangu huu wa Madina. Hii ndiyo hadithi ambayo ndiyo asili ya masala haya. Tumeelewana? Al-Imamu Ibn al-Athir rahimahullahu ta'ala ametoa maelezo na baadhi ya ulama waliomwafiki kwamba muradi wa maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama Mtume anakataza kufunga safari kwa ajili ya kwenda kulikusudia eneo ambalo ni eneo takatifu kwa ajili ya ibada. Sawa? Ikiwa malengo ni hayo, basi haifai. Ndio muradi wa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa isipokuwa itaruhusiwa hilo kwa ajili ya kwenda kwenye misikiti mingapi? Mitatu: msikiti wa Maka, msikiti wa Palestina na msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume. Basi ikiwa lengo ni safari ya kwenda kuikusudia sehemu kwa ajili ya utukufu wake au kwa ajili ya ibada, basi sehemu tatu hizo ndio zikusudiwe kwa ajili ya hilo. Tumeelewana? Kwa kupitia ufahamu huu ni kwamba hata kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam linaingia katika mafuhumu haya, kwamba Mtume amekataza haifai kufunga safari kwa ajili ya kwenda kukusudia sehemu maalumu kwa ajili ya ibada, kama vile watu kutokufunga safari kwa ajili ya mtu akusudia tu naenda kwa ajili ya kwenda kulizuru kaburi la Bwana Mtume, anatoka Tanzania anakwenda Maka, lengo nini? Lengo ni kwenda kulizuru kaburi la Bwana Mtume, afanye ibada ya ziara. Tumeelewana? Almuhimu ni kwamba wanawachuoni wametofautiana katika ufahamu wa hadithi hii tokea zamani, lakini ukiangalia dhahiri yake ni kama iko wazi. Tumeelewana? Tokea zamani. Sasa Alimamu Malik rahimahullahu ta'ala msimamo wake kupitia hadithi hii ndio ana msimamo wa kwamba haifai kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuzuru kaburi la Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Maelezo haya anayathibitisha Al-Imamu Al-Munawi kwenye kitabu chake Faidhul Qadir Sharhul Jami' As-Saghir katika juzuu ya 6 kurasa 140 alipokuwa yuitaja hadithi ya Bwana Mtume, hadithi ambayo ni dhaifu lakini si sahihi, kwamba Mtume amesema man zara qabri, atakayetembelea kaburi langu, wajabat lahu shafaati, atawajibikiwa kupata uombezi wangu. Alipokuwa anahitaji hadithi hii, hadithi hii haikusihi na wala si sahihi, si sahihi. Akatoa maelezo, akamtaja Imamu Subki, akasema kuna tafsiri aliyoitoa, kisha akasema wa hamala alayhi ma nuqila an Malikin min man'i shaddi ar-rahli li mujarrad ziyarati al-qabri, na ameibebea juu ya maana hiyo au amekibebea juu ya maana hiyo kile kilichonukuliwa kutoka kwa Alimamu Malik rahimahullahu ta'ala katika kuziwia kwake na kukataza kwake kufunga safari kwa sababu tu au kwa ajili tu ya kwenda kulizuru kaburi la Bwana Mtume. Kumbe ipo kauli ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala ambayo Imam Malik amekataza Imam Malik rahimahullahu ta'ala asema haifai mtu kufunga safari kwa ajili ya kwenda kulizuru kaburi la Bwana Mtume, ikawa nia yake ni hiyo. Kwa wa kwanza ni Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Sasa angalieni kijana huyo alivyokuwa mjinga asiyejitambua, aonesha kwamba eti aliyeharamisha ni Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake. Subhanallah, kijana kwa hakika ni mjinga aliyepindukia. Bali Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Al-Imamu An-Nawawi rahimahullah, kabla hajazaliwa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasemaje? Anatuthibitishia wazi kwamba jambo hili tokea zama hizo ni jambo lenye khilafu baina ya ahli ilmi. Wako maulama wanaona umepita katika msimamo huo kwamba kweli ni haramu, haifai. Ukirejea katika Sharh Sahihi Muslim ya al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi katika juzuu ya 6 ukurasa 106 anasema wakhtalafa al-ulama fi shaddi ar-rihali wa i'mali al-mutiyyi ila ghairi al-masajidi ath-thalatha kadhahabi ila quburi as-salihin wa ila al-mawadhi' al-fadila wa nahwi dhalika. Wametofautiana maulama kuhusiana na jambo la kufunga safari kwa ajili ya kuelekea pasipo kuelekea sehemu isiyokuwa ile misikiti mitatu aliyoitaja Mtume, kama vile kwenda Kwa ajili ya makaburi ya waja wema au kwa ajili ya sehemu zenye fadhila na mfano wa hilo. Wametofautiana maulama katika hilo. Faqala Sheikh Abu Muhammadin al-Juwaini min ashabina wa haram, akasema Abu Muhammad al-Juwaini, huyu ni baba yake na Imamu Abul Maali al-Juwaini. Huyu Imamu Abu Muhammad al-Juwaini, yeye Imamu Nawawi anasema huyu imamu katika jamaa zetu wa Kishafi, yeye amesema kuwa ni nini? Haram, jambo hilo ni haramu. Kumbe tokea zama hizo hajazaliwa Ibn Taymiyyah, al-Imamu Abu Muhammad al-Juwaini baba yake na Abul Maali al-Juwaini rahimahullah anaeleza kwamba ni haram kwa sababu ya ile hadithi ya Bwana Mtume. Kwa hiyo haifai kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuzuru makaburi ya kaburi la Mtume au makaburi ya waja wema. Bali akasema al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa huwa alladhi ashara al-Qadhi Iyad ila ikhtiyarihi, na hiyo ndiyo kauli ambayo kwamba ameiashiria al-Imamu al-Qadhi Iyad katika Malikia, na ameelekea kwenye kuichagua kauli hiyo, yani ameichagua kauli hiyo. Kwa ni kauli na msimamo wa al-Imamu al-Qadhi Iyad Ibn Musa rahimahullahu ta'ala kwamba kwa mujibu wa ile hadithi ya Bwana Mtume inakuwa haifai, ni haramu kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuzuru makaburi ya mbali. Subhanallah. Naam, bali wanachuoni waliosema hivyo, ukiwaacha hao wanachuoni wa zamani kabisa kabla hajazaliwa Ibn Taymiyyah, ni al-Imamu Ibn Battah al-Ukbari. Al-Imamu Ibn Battah al-Ukbari rahimahullah kwenye kitabu chake Al-Ibanatu Sughra ukurasa wa 92, na huyo amefariki mwaka 300 na kitu. Anasema wa min albid'i, na miongoni mwa bid'a, miongoni mwa uzushi, albinau ala alquburi, ni kujengea juu ya makaburi, watajusisuha, na kuyapaka rangi na kuyapaka chokaa, washaddu rihali ila ziyaratiha, na kufunga safari kutokea mbali huko, mtu akaandaa na mabegi, akaandaa chakula, atoka Tanzania anaenda Maka kwa ajili ya makaburi. Kwa hiyo na kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuyazuru makaburi ni bid'a, uzushi. Huyo ni al-Imamu Ibn Battah al-Ukbari rahimahullahu ta'ala, kabla hajazaliwa Ibn Taymiyyah kwa mamia ya miaka. Subhanallah. Bali al-Imamu Siddiq ibn Hasan Khan al-Qannuji rahimahullah kwenye kitabu chake Ad-Din al-Khalis katika kurasa wa 551 anasema al-a'immatu wal-ulama'u alladhina qalu biman'i shaddi ar-rihali li ziyarati al-qubur, maimamu na maulama ambao wamesema na kuzuia na kuonesha kwamba haifai kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuyazuru makaburi ya mbali. Ni kina nani hao? Anasema waqad dhahaba imamu dari al-hijra, na ameelekea al-imamu Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, wal-Qadhi Iyad, na al-Imamu al-Qadhi Iyad min a'immati al-Malikiyya, katika maimamu wa al-Malikiyya, ila man'i safari ziyarati al-qubur, wameelekea kwenye kuzuia na kusema kwamba haifai kufunga safari kwa ajili ya kusudia makaburi kuyazuru. Wakarihuha, na wakalichukia jambo hilo. Tumeelewana? Wabihi qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na kwa kauli hiyo ndio amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani wal Hafidh Ibn Al-Qayyim na Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyya, wa qablahuma, na kabla yao pia Ibn Aqil, Imam Ibn Aqil wa Ibn Battah, na Imam Ibn Battah min al-Hanabila, katika maulama wa Hanabila. Akaendelea al-Imamu Siddiq Hasan Khani akasema, wala shakka, na wala hakuna shaka, anna ma dhahaba ilaihi Sheikhul Islami, kwamba kauli aliyokwenda nayo Ibn Taymiyyah wa man tabi'ahu, na wale waliomfuata, fihi, katika hilo, laisa huwa madhhabahu khasatan, si madhehebu yake yeye Ibn Taymiyyah, yeye kama yeye kwamba ndo kalianzisha hilo, bal qala bihi qablahu wa ba'dahu jama'atun min ahli alilmi, bali wamelisema hili Kabla yake na baada yake kikundi cha maulama. Fata'anu alayhi rahimahullah, kwa hiyo kumtia dosari Ibn Taymiyyah kwa hilo, khasatan fi hadhihi almas'ala, hasa hasa katika mas'ala haya, wama fi ma'naha, na katika mengineyo yaliyo katika maana yake, ta'anun la yusibu illa sahiba, ni dosari ambayo haitompata isipokuwa mwenye kutia dosari, mtukanaji. Wa sabun la yarji'u illa ila qailihi, na ni matusi ambayo hayatorejea isipokuwa kwa mtukanaji mwenyewe, kama hawa kina Shafi ba Salim na shekhe wake Hasan ibn Ali Sagaf, wanamtukana Ibn Taymiyyah kwamba yeye ndio ameanzisha kuharamisha kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuzuru makaburi. Kwa kauli hii iko tokea zamani zamani kabisa, kabla hajazaliwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Lazima hilo lifahamike. Kwa hiyo ikiwa ni mambo ambayo yana khilafu tokea zamani, unakujaje kuwatia dosari Ahlus Sunnati wal Jamaa au wale wenye msimamo wa kwamba haifai kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuyazuru makaburi ya mbali? Halafu pia inatakiwa ifahamike kwamba wale wenye msimamo wa kwamba haifai kwenda kufunga safari kwa ajili ya kukusudia makaburi ya mbali, kwa mfano kaburi la Bwana Mtume, wanakusudia kufunga safari kwa ajili ya kulikusudia kaburi tu, yani kwa ajili ya kwenda kufanya ziara, ndio haitofaa. Lakini kama watu watakwenda Maka kwa ajili ya haji, mtu aenda kwa ajili ya hija, sawa, basi hakuna ubaya, kwa sababu wamekwenda kwa kusudio la kwenda kuhiji, si kwa ajili ya kwenda kuzuru kaburi. Kwa hakuna ubaya watakapomaliza shughuli za haji wakafanya ziara, au kabla wakafanya ziara kwenda kuzuru kaburi la Bwana Mtume, kwa sababu wametokea Maka pale pale. Hakuna shida katika hilo, wala hakuna anayelikataa jambo hilo. Kila kinachokataliwa na wale wenye msimamo huu ni kwamba kitendo cha kutoka Tanzania au kutoka Kenya mtu aenda Maka, lengo nini? Lengo la kwenda kulizuru kaburi la Bwana Mtume, ikawa lengo lake ni hilo. Hili ndio ambalo kwamba halifai kwa mujibu wa wale ambao wanaona msimamo huu. Kwa hiyo huyu kijana ni kijana ambaye ni jahil, jahilun murakkab, anatakiwa akae chini asome, afuatilie kwanza, na kama kusoma hawezi basi aende sokoni akashika mikokoteni, abebe mizigo, akafanya biashara, kuliko kujivesha majoho makubwa hali ya kuwa ni mtu mjinga asiyejua dini. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.